Kama Yakobo alivyoongea kuhusu ulimi, ni kweli ni kiungo kidogo sana, ni kama moto mdogo sana ambao unachoma msitu mkubwa kwa dakika moja. Sikia hiyo isikuangukie.
Nawazungumzia kuhusu habari moja, habari moja kuhusu ulimi. Mimi yanishangaza wo kuona ulimi ni kitu kidogo, lakini kyachonganisha. Mimi yanishangaza wo kuona ulimi ni kitu kidogo, lakini kyaua mgini. Sasa leo kazi ya ulimi kanisani imekuwa kubomoa na kuchonganisha. Dada Abigaele.
Kweli kuna jambo moja kanisani ambalo watu wamesahau, wamekuwa wakijidanganya wakisema washerati, wizi, ulevi ndiyo dhambi. Papa Erike, hatukatai, lakini uelewe, unaposengenya unafananishwa na yule mwizi. Acha nikueleze mama yangu, unaposengenya unafananishwa na yule mchawi. Acha nikueleze ndugu yangu, unaposengenya wafananishwa na yule kahaba. Ulimi ni moto, ulimi achoma.
Unapoleta umbea kanisani wachoma. Kumbuka kila mtu atatoa hesabu ya matendo aliyoyafanya. Hata wewe utatoa hesabu ya wale wote umeumiza kwa masengenyo yako.
Wakristo, mbona mmeua kanisa?
Mbona, mbona
Mmeua kanisa kweli kwa masengenyo.